Jambo la kwanza tunamshukuru Mungu sana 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 kwa ajili ya heshima ambayo waandishi wa habari wamekuwa wakiitoa kwenye maandalizi ya mkutano mkubwa kabisa wa kihistoria kwenye nchi yetu. Lakini leo tena tuko mbele yenu, tuliwahi kuwa hapa I think last week or 2 weeks ago, tukiwa tunazungumzia kwa habari ya mkutano mkubwa kabisa na mtumishi wa Mungu Prophet SS Rolinga alishare na nyinyi mambo mengi. Leo ukiangalia kwenye meza hii unaona kuna ugeni, umesikia kuna watu wametoka Cameroon, kuna wengine wametoka Zambia, unajiuliza hawa kina Maimartha wametoka taifa gani? Naelewa maneno yale. Sasa jambo ambalo nikupongeze Prophet ni upendo ulionao kushirikisha watu wengi, kuwahabarisha Watanzania kuhusiana na huu mkutano. Hichi kikao cha leo tumeitisha kikao hiki ili kuwataarifu Watanzania wasiwe na mshangao pale ambapo wanakutana na mabalozi wa mkutano huu mkubwa wa Injili wakiwaambia kuhusiana na yale yanayoenda kufanyika kwenye uwanja wa Taifa kuelekea kwenye mkutano mkubwa kabisa. Ndio maana unaona leo tuko hapa na tuko wachache kama ambavyo huwa tunasema. Hapa tuna namba kubwa ya mabalozi wa mkutano huu, wengine mtakutana nao huko kwenye posti wakiwa wanashare habari hizi, wengine wako nje ya nchi. Tulikuwa tunawasiliana wakina Ndalo wako Dubai, lakini ni mabalozi na wamekubali kuifanya kazi hii. Wakina Rose Ndauka hawako hapa, wakina Chuchwans hawako katikati yetu leo, wote wamekubali. Wakina Mpoki mnakumbuka alikuweko hapa na wametoka kwa sababu ana kipindi jioni. So tunachomshukuru Prophet ameweza kupita kwenye engo zote kuhakikisha kila mtu ambaye ana access na watu anawakaribisha watu kwenye mkutano. Kwetu sisi ni baraka kuaminiwa na Prophet. So unaweza kuona timu nzuri ya influencers kutoka kwenye tasnia yetu na wakifanya kazi vizuri wakiaminiwa. Prophet ameweza kukutana nao na kuwaomba wawe sehemu ya mabalozi kuwakaribisha watu kwenye mkutano. Tafadhali Prophet, karibu sana uzungumze na Watanzania.
Asante sana. Kwanza niwashukuru sana kwanza waandishi wa habari, najua hii ni mara nyingine katika mwendelezo wetu wa maandalizi. Tumekutana wiki iliyopita tukiwa tuna watangaza waimbaji ambao watakuwepo na wengine wameshare, na nadhani clip zao tumekutana nazo nyingi, lakini leo ya Yesu Kristo kwanza. Watu wengi wanaweza wakawa na baada ya hapa ya watu wanasema sasa mkutano wa Injili mpaka wameweka kina Masanja, sio kina Dula, sio kina nani nani, wachekeshaji hawa huwa wako serious, sio kina nani. Lakini Yesu Kristo aliletwa au alikuja purposely kwa ajili ya watu wote, hakujali dini, si kabila, muonekano au nini au jamii fulani au kazi yoyote.
Yes. Au kazi.
Kuna watu hapa wana kazi, hizi ni sehemu ya kazi, lakini ni waumini wazuri wa dini zao na madhehebu yao. Au naongea uongo?